Nimpate vipi misijui, nina imani mapenzi hayajui, nitapata ugonjwa wa moyo kwa sababu ya mawazo. Ninavyojua maisha yake hajawahi kuwa na boyfriend, ila ni mimi wa kwanza na ninashindwa kumpata kwa ishara inaonekana
Ati mpenzi msikilizaji, kumbuka kwamba wakati huo huo unaweza pitisha pale request yako, alafu tutakuwa tunapata kuichezesha tukisonga mbele vizuri tena, vizuri tena sana.
sikia.
Yani tunasema kwamba mambo ni vulai, yani mambo ni vulai, mambo ni vizuri tu sana.
Ningemzoea rafiki yake, basi ningemtuma, ningezitambua ishara zake kwa kimi ningefika, ningemzoea rafiki yake, basi ningemtuma,
Ni kweli kwamba Raila Amolo Odinga amewasaliti wanarika la Gen Z?
ningefika.
Sema pale nami, unaweza bonga nami kupitia nambari ya simu 0758192155 au 07 0768032171, 0768032171, na itakuwa tu vizuri tena sana.
Mawazo kibinti kisiri, nashangaa pale napomkuta akiwa na wenzake wanaongea, wanajiuliza mimi wanaongea na vipi? Nashangaa pale napomwita nahisi huwa anakataa, sijui ndiyo sikii au mapozi au mapozi, naye afadhali angejua kusoma hata tale jumbe ningempa, eti kama ningejua ishara basi kwake ningefika mimi, afadhali angejua kusoma hata bonge jumbe ningempa, eti kama ningejua ishara basi kwake ningefika baby. Sisili ninampenda binti kisiri,
Namuona pale anaitwa Sophie Beka. Shukran pale kwa kuingia Sophie Beka, asante sana kwa kufika pale ndani. Tunasonga tu vizuri, nasema kwamba you are welcome Nor one. Thank you, thank you, thank you. Unaweza ingia na mtu pale na wakati tunapata kusonga mbele. Kumbuka kwamba ni Roji TV kwa ushirikiano na Roji Radio, na wakati ambapo tutakuwa tunapata kusonga mbele, nitakuwa nikiangazia magazeti pia, tutakuwa tunaangazia ni yapi ambayo anajiri siku ya Monday, siku ya leo ambayo pale ni siku ya tarehe ngapi? Leo ni siku ya tarehe ngapi? Leo ni siku ya tarehe 23. Kumbuka kwamba mwezi ni wa sita mwaka 2024 pale ndani. Kumbuka kwamba vitu ambavyo vinatokezea kila maeneo pale ni kwamba tarehe 25 mwezi huu, tarehe 25 kutakuwepo na maandamano ya wanarika la Gen Z. Nini pale katikati ya katikati kama utakuwa unaingia pale, if you will be among the people who will be going to the street, nakwambia pale weza kujitahidi, eh? Are you getting right?
maneno hainiju kwake halitambui. Baby, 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 boo, baby, I love you. Ingawa nateseka.
Naona pale kulingana na swali ambalo niliuliza pale kwamba is it true that Raila betrayed Gen Z? Naona pale kuna mmoja amesema ndio, mwingine akasema la. Sijajua ni kwa nini. Mmoja amesema ndio, mwingine akasema la. Inamaanisha kura bado ni 50 kwa 50. Hakuna mshindi, hakuna. Lakini ni kweli kwamba Raila Amolo Odinga amewasaliti wanarika. Unajua kufika tarehe 25 mwezi huu, Raila Amolo Odinga atakuwa pale, si Raila Amolo Odinga lakini wanarika la Gen Z pamoja na niseme wale wapinzani watakuwa viwanjani pale, mostly at the streets, watakuwa wanaupinga ama watakuwa wanaandamana kwa ajili ya makumbusho kwa wale watu ambayo waliweza kudhulumiwa, wale watu ambayo waliweza kuuawa mwaka uliopita tarehe 25 wakati wa maandamano. Unasemaje kakangu? Unasemaje ndugu yangu? Unasemaje dadangu? Ni kweli Raila Amolo Odinga amewasaliti wanarika la Gen Z? Maana kwenye gazeti la The Standard imechapishwa vile vile, pale katika gazeti la Taifa Leo imechapishwa, lakini najiuliza kwamba